Uwanja wa Kia wa Arusha umeshauzwa. Uwanja wa Kia umeuzwa na Abduli sasa hivi yuko Arusha na Sumai kwa ajili ya kusaini nini? Document. Uwanja wa Kia wa Arusha jamani, amkeni, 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 hawa watu wamemaliza kila kitu jamani. Amkeni. Mnalala mna raha gani? Aliu ameuza uwanja wa Arusha na wanaojua ni viongozi wachache. Katika hao viongozi wachache, jamani, jueni kuongea na watu vizuri. Kila mtu kachanganyikiwa katika hao viongozi wachache ambao wanajua kuhusu uwanja wa Arusha. Abduli kuuza. Ameuza, yani ule uwanja wa Kia uwanja wa Arusha umeuziwa Arabu. Abduli yuko Arusha ana sign paper na Waarabu wa Dubai. Ndugu zanguni, hawa watu kama nilivyowaambia, hawa Wazanzibari sio watu. Jeshi mko wapi? Mnafanya kazi gani? Tukitoa Wakenge nani madarakani, jeshi tunalifuta. Wanajeshi wote tunawafuta, tunatengeneza kwetu wapya. Hamfai nyie, hamfai hata kidogo. Rasilimali zote wameuza. Sasa hivi ni uwanja wa Arusha. Uwanja wa Arusha. Jamani. Hivi mnanielewa vizuri? Uwanja Kia wa Arusha umeuzwa na yuko Arusha Abduli na Sumai wanasaini zile pepa. Kudadeki. Sijui mnanielewa vizuri? Na huo Kia uwanja wa Arusha uko chini ya kampuni za Abduli mbili ambazo ziko Dubai. Umeshanielewa? Eti Abduli alinunua huo uwanja ukawa ni wa kwake chini ya kampuni zake ambazo ziko Dubai mbili. Kwa hiyo yeye ameamua kuwauzia. Unaona rasilimali za Tanzania, Tanganyika zinavyopepewa. Amkeni, mnalala, mna kazi gani? Mna shida gani nyie? Naombeni kwenye hiyo hoteli waliofikia Abduli na Sumai, tafadhalini, satellite zangu zina search. Zina search, nasema zina search. Kudadeki, shetani wakubwa nyie. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Mnauzaje kila kitu mpaka uwanja wa Kia Arusha umeuza? Wanakuambia hapo ni tembo. Vichwa vya nani ile nini mapembe ya tembo. Kama nilivyoongea toka mwanzo, hizo gold, hayo makaa mawe, vitu gani sasa wanajua ameshapewa wao. Sasa pale ni kusomba tu. Dorororo, somba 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 somba. Vitu vyote wameshawauzia. Kwa hiyo pale ni sehemu tu ya kupitisha. Chwa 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 chwa. Abduli, Tanganyika imewakosea nini? Na kuuliza wewe Msenge, ninataja namba ya Abduli sasa hivi, mumpigie simu na Sumai. Mwambieni huo uwanja wa Kia utawatokea puani. Mnawapa msala au wa nani? Au Waarabu wa Dubai. Mnawapa, huo ni msala, nawaambieni ukweli. Huo ni msala. Na watajieni namba ya Abduli mumpigie simu. Mwambieni Recho majini yake, satellite zake, yani siko na wao masaa 24, hasa unapokanyaga Tanganyika. Tanganyika hiyo ni world yangu mimi. Ni world ya don't mess up. Sasa basi, nawatajia namba ya Abdul. Nawatajia namba ya Abdul, mumpigie simu. Na msambaze hii video watu wote wajue kama uwanja wa Kia umeuzwa. Na Abdul yuko Arusha leo. Leo ya tarehe 1 mwezi wa pili uwanja wa Arusha unasainiwa mapepa kwamba sio wa Tanganyika tena, ni wenyewe wa Dubai forever. Haiwezekani. Haiwezekani. Namba ya simu ya nani? Ya Abdul, ya nani? Ya Abdul.
Guys, hawa wasenge kabisa, wasenge kabisa, wapumbavu, taka taka kabisa, zimekuja kumaliza ziti. Namba ya simu ya Abduli ni 0715 0715 90 98 88. Namba ya simu ya Abduli ni 0715 90 98 88. Hiyo ni namba ya simu ya Abduli. Namba ya simu ya Sumai, namba ya simu ya Sumai ni 0659 0659 13 0659 13 38 77. Narudia tena namba ya simu ya Abdul. No, ya Sumai. Namba ya simu ya Sumai ni 0659 13 38 77. Ndugu zanguni, hawa watu kweli wametuzoea. Tanganyika, hawa watu wametukalia sasa kwenye nywele zangu hizi. Nimezipaka dawa jana. Huo uwanja mnaopitishia madawa, wakina Mzenji, wakina au nani huyo Ridhiwani Kikwete, wakina Kikwete, huo uwanja mmeamua kuuza. Wanajua ni viongozi wachache. Mjue taifa hili litawatokea puani, na mnawauzia msala. Nawaambia mnawauzia msala huo. Huo ni msala. Watarudi. Nakuja kwa wewe Choko nani? Chalamila. Chalamila, ngoja nikwambie, wewe bado ni kijana mdogo sana. Kumamako ni kijana mdogo sana. Unajua, najua mke wako anafanya kazi wapi? Anafanya kazi ya idara ya mikopo. Bodi ya mikopo mke wako. Na anaendesha gari mwenyewe, hana hata ulinzi. Ninajua muda anaoingia pale, muda anaotoka, muda anaozunguka, muda anaojikanyaga. Usishangae mke wako ukamkuta mtandaoni. Usishangae mke wako ukamkuta wapi? Mtandaoni. Hiyo ni warning ambayo inakupa. Acheni vitu vya kubamanza Watanganyika. Acheni, acheni kuua watu na kuteka watu. Acheni mara moja. Acheni mara moja kufuatilia. Kufuatilia Tesi, kufuatilia Kitima, muache. Mmeenda kwa Papa kumwambia mshushe cheo. Amshushe cheo. Mmeenda kumwambia Papa afungue nini Tanzania kwa ajili ya kumpata yeye na wenzake. Kwamba mmewatafuta sana mmewakosa. Kwamba kuna watu walikuwa wanawatafuta wamemalizwa. Tulia, ni mimi niko hapa. Hii ni nembo ya Tanzania bwana. Hii ni KGOG. Jewe ndumuhanyene wikigoma. Ikigoma mwisho wireri. Jewe ndumuha wikigoma imwisho wa reli. Mimi kwa nimejua kukiongea nimekisikia na miaka sijui 7 8, lakini mpaka leo naweza nikakiongea. Japokuwa nina bumba bumba lakini ndakimenya, sio chane lakini ndakimenya. Jewe ndumuha sino kuigira ngo jewe sindumuha ngo jewe ndumu Japan kai jewe sindumu Japan. Jewe ndumuha wikigoma. IKG ni muhira. Lakini Sumbawanga pale na mababu zangu pale Sumbawanga wanapuliza kwa Samia. Ninatanga pale. Kijiji fulani sikitaji pale. Ukipika pale Tanga mjini ukipanda unaingia hivi. Unaingia kona, unaingia kona, unaingia kona, anajulikana sana babu pale. Anapuliza wamechoka. Ukiingia pale Kasulu. Pale Kasulu kuna balaa. Kigoma mjini, Kigoma mwenyewe, Kigoma yenyewe. Pale Ujiji na Concord. Pale Mwandiga na Concord. Pale Kibondo nina Concord. Utaniambia nini? Ukija kama pale kuna mimi na waganga kila kona wanaomsukuma sukuma Samia maruweru utapata sana. Ila nataka niwaambie ukweli. Acheni mambo ya kifara.